Morning and a warm, warm welcome to Kwanza Show. My name is Akemo Omusale. How are you? How is 2024 so far? My prayer to you this year is that God will grant you the grace to accomplish the desires of your heart. If you're new here, kindly, kindly remember to subscribe to Kwanza Show on YouTube. Also, if you're willing to share your story with us, you can reach us out through 0710 48 75 82. So on today's episode, I am very, very happy and humbled that my guest accepted and even saw it good to share his story through our platform. If you are in the beauty industry or you are in Nakuru County, then the name JM Nail Spa is not a new name unto you. And when we were having a conversation behind the camera, he told me something that hata mimi ilinishangaza. He told me that being in this industry was something that he never envisioned himself doing while he grew up. He grew up, sorry. So what is his story? How has he been able to grow, even to a point where he is considered and chosen for the Nakuru Entrepreneurs Award of the Year? Without any further ado, I'll give my guest an opportunity to introduce himself, and I hope that today's story will inspire you to just build yourself, become better, and just see how, if you decide to spread your wings, how life will unfold for you. Karibu sana to our show.
Thank you so much. And also thank you for having me in your show. My name is John Mbugua, known as JM Nail Spa kwa biashara. Yes.
Karibu sana JM.
Thank you.
Na asante sana for the opportunity. I'm really humbled that you decided to share your story through our channel. So we want to know you based on how was it for you growing up? Ulikuwa aje? Maisha yako ya utotoni ilikuwa aje? Ulizaliwa wapi?
Okay, mimi kwetu home ni upande wa Mau Summit. Mau Summit iko upande wa, we are within Nakuru County,
Okay.
upande wa Molo. So I was raised in a homestead ya kawaida tu, the normal life ya mashamba. And I went to primary school called Mlima Primary School. Later 2007 crashes tukaenda Molo. So we went to Tayari Primary School. Nikafanya class 8 huko 28 and 29 I also repeated because of maybe performance ikuwa poor, but also I wanted to join high school.
Okay.
Later nikajoin Mau Summit Secondary School.
Okay.
After I'm done with my form 4, now nikakuja huku Nakuru.
Huko maisha high school ilikuwa aje?
Maisha high school was good, but saizi ndio naona it was not that good that maybe life yenye nilikuwa nataka, because the distance that I used to cover was ilikuwa kubwa sana. Like daily routine, like every day morning kwenda kurudi. It's somewhere I used to walk from my homestead to school, ilikuwa almost 6 kilometers per day. But we managed and we are okay.
Okay. Na ukisema uli grow up kwa mashamba ama maisha ya kawaida unamaanisha aje?
Yes. Like life ya huko, it's a region yenye when you are growing up, si kama setup ya town. Town, there is advantage of electricity, you have it there, we have water, iko hapo, we have the urban life, una get.
Yeah.
But sasa rural area ni ile hakuna stima, growing in a background, like now ndio naona background iko poa. But when I was living that time, it was okay having cows, having mko na punda, mko na kuku na stuff kama hizo.
Yeah.
But saizi ndio I understand like the life I want to give my kid, siwezi taka ile life. Yes.
Okay.
Lack of exposure, sometimes going to town was a big deal. Ikuwa ni kitu naweza sema like now venye naweza lipia mtoto wangu tour aende sijui trip.
Atembee.
Yes, for us we used to stay for quite some time without traveling.
So you came to Nakuru.
Yes.
Nini ilikufanya ukuje Nakuru?
I just wanted to live in town. Alafu kuna small things that attracted me in town. Zilikuwa like when I see a young guy from town, ako msafi, anakaa poa, yani I admire the life. So Nakuru was my first place yenye nilitamani, and because I can say it was my first town because I wanted to be okay, my first time I came in Nakuru, nilifurahia tu kupenda Nakuru. Yes.
So you came, Ulikuja sasa kuanza different kinds of hustles ama ulikuja
When I take you back to the way we used to okay, after we are done with high school,
intention? Mm-hmm.
primary school first, unapata I'm from a family of 10 siblings.
Wow.
So first born, I'm the third born.
Mm-hmm.
So unapata first born hakwenda high school, second born the same.
Mm-hmm.
So third ilikuwa mimi, na when I used to fanya kazi huko napata advice, I want to go to high school, but now kwetu hakuna mtu ameenda.
Hajaenda.
That's why I was telling the background was not that good.
Mm-hmm.
I went back to my dad nikamwambia, no, mi nataka kujoin high school.
Mm-hmm.
That is 2008.
Mm-hmm.
Na sikuwa nimeanguka. Nilikuwa nimeitwa shule kadhaa mzuri, but my dad response yake ikuwa positive vile. But I could understand because most of our neighbors, most of our people hawakuwa wanaenda high school.
Mm-hmm.
So my dad maybe alikuwa no, it's like a routine, wewe upelekwe driving school, that is all.
Mm-hmm.
But for me, hapana, nikakataa.
Mm-hmm.
So I went to ask my MCA, by that time alikuwa anaitwa counselor, and he paid my first term school fees.
Mm-hmm. Wow.
So akani encourage, nikasema lazima ni join high school. So that is 2009, nika join high school ya Mau Summit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So at least nimeanza kupigana na the kind of hiyo kitu, the mtindo ile huko, unaona. So by the time natoka huko nikaenda high school, my dad alijikaza na imagine hata hakufail, it's only that the fear of unknown.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Alafu sasa nile unapelekwa tu nini, driving school, hana gari ya kukupea.
Mm-hmm.
Sikuwa nataka. So for me, I just wanted to join high school to get a better future, but sikuwa najua itakaaje. So after nimemaliza high school, ndio saa nikakuja Nakuru. Na Nakuru sikukuja through ati I'm employed somewhere. Ni ile tu najituma. I came to my cousin's home, tukakaa naye, tukaanza hustle. Na hustle yenye tunaenda ni vibarua, like unaenda mjengo. Sometimes you used to go somewhere pale Soilo, there was a guy alikuwa anatuitia kibarua ya kuoffload a truck with the gas, hizo cylinders. So ni kuhustle tu, any job given unafanya, you don't choose. And I saw it better because from my home kibarua was 100. Unaenda unalima kibarua from 8 to saa 7, ama umepimiwa the square meters zenye tulikuwa tunapima, so it's 100 bob. Coming to town it's 400. Na mi na feel hii kazi si ngumu because at huko home, at the end of the day utamaliza kibarua na utaenda ukatia ng'ombe majani. The life was that good, but after nime know there is a good life, nikajua kuna ka 400, I knew it's better juu after nimemaliza mjengo siendi job ingine.
Kuna ka 400 mahali. Mm-hmm. Mm-hmm.
So for me kibarua was not that hard in town kuliko mashamba.
Mm-hmm.
Yes.
So ukakuja ukafanya mjengo, what next?
Nikafanya mjengo for, I think I did for, nilifanya for quite some times until sasa there was an NGO ilikuja hapa tao and I was selected huko mashamba. Nikaambiwa ati tutaendelea kutrainiwa with skills zenye zinatufanya tukue watu wanaweza employiwa in any sector. So after going for that training, it was 3 months training, tukaenda Bed Investment Company ile ya kushona manguo. Tukaenda tukafanya huko under the NGO kidogo, tukamaliza. After saa tumemaliza, nikakuja, one of my friend akaniambia kuna kazi somewhere ya nails.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But for me, juu I'm fresh, kwetu hao wote maboys, sijaiona kazi ya beauty, sijai kazi ya nails. So he introduced me to one of my boss. In fact, hadi waliona namuita boss because tumefanya naye kwa muda mrefu.
Mm-hmm.
And that time akaenda akaniintroduce kwa kazi ya nails. Yes.
Uko blank, haujui.
Sikuwa najua. In fact, mi nasema it was not something that was in me, because hata ukipewa ufile mtu and I'm like, "Huwezi jifile, why are you doing this?"
Mm-hmm.
But for me, just I think I was a kind of people who are ready to learn.
Mm-hmm.
Yes, ilikuwa inanikalia ngumu, kitu strange. In fact, I stayed for almost 2 years without telling my parents what I'm doing in town because I was shy. Inaitwa masculinity.
Mm.
Like, haufeel kitu unaweza ifanya na ni ngumu, alafu una feel it is not something a man can do.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tulikuwa tunataka, me my choice was I join military Ni join hata kama si military basi nifanye.
Yeah. Mm-hmm.
I was good athlete by the way, I could run.
Mhm. Mhm.
So nilikuwa na feel naweza join such career zenye zinakaa men.
Okay, Eliud Kipchoge hivi.
Yes.
Mm.
Kitu inakaa ngumu ya mwanaume unaweza fanya, but not kazi za kawaida.
Mhm. Mhm.
Yes.
So how was your first day in this experience yako ya kwanza kabisa hapo kwa hiyo nail spa ulipata ilikuwaje?
We, it was a kind of the environment was not that welcoming because unajua sasa uko na ushamba yako yote.
Mm.
Umeingia hapo, everybody is busy, mwingine anafile kucha huko, mwingine anaosha watu miguu. Kwanza hii part ya watu kuosha miguu, for me it was, hey, yani kwangu ilikuwa ngumu.
Mhm. Mhm.
Yes. Alafu since sikuwa msee mwenyewe anajua kusocialize haraka. For me, most of the time nilikuwa najipata sijui kuingiana na watu haraka. Like first day when I come here, ni ngumu sana niingiane nawe. Plus, I remember one of my workmate aliniambia aje the second, no, no, first day.
Mm.
So after nimeingia nilikaa kwa kakona fulani hapo just observing them what they are doing. My boss was that busy that time, ako huko na client. So one of the worker there came and asked me ati si unaweza toka pale nje saizi nani saizi mdosi wangu hawezi kubali mjenge.
Mm. Mm.
So I felt nimekuja kazi but wewe unaona tu ninakaa fundi.
Mm. Mm.
But it's okay. Maybe my dressing code and stuff haikuwa poa. Yes. So nakwambia haikuwa that friend because I felt wow, hata nimeoga hivi yote alafu kuja uniambie sikai poa.
Mtu mtu anaona ni kama unakaa kujenga.
Yes, sasa haikuwa inakaa vizuri.
Okay, so you worked, so hii ni ulikuwa unaworkia mtu, si ndio?
Hey, that time nilikuwa nafanya kwa spa ya mtu and also the guy who trained me.
Mhm. Mhm.
Yes.
So for how long were you as an employee at somebody's place?
I stayed kwa spa yake for since 2014 April, then hadi August sikuwa much into this work because I felt si kazi yangu.
Mm. Mhm. Mhm.
So I was on and off, coming, going, but also I could thank that guy because alinipea chance.
Mm. Yeah.
Yani even after going, coming back, to some point nilikuwa na give up, narudi tu because naenda mjengo because I felt this job nashinda hapo the whole day, it's not that good.
Mm.
Alafu sipendi, mimi nasema sikuwa naipenda because sielewi, sijui.
Mm. Mm. Mm.
So nikafanya 2014, so August, I think hapo ndio nilianza kuearn my first good money.
Mhm. Okay.
Let me call it good money. Good money mean at least niliweza kushinda the kibarua ya 400.
Okay. Mhm.
Now I'm above 400. So that ikaanza saa kunivutia, kumbe naweza pata, kumbe naweza pata.
Mhm. Mhm. Mm.
Then nikafanya from 2014 to 2019 December.
Mhm. So you decided to concentrate on it fully ama bado ulikuwa unafanya unarudi mjengo, unafanya unarudi mjengo?
So after 2014 August sasa hapo I think I had already made, okay, by that time nilikuwa naenda recruitment ya mapolisi and that's wanakwambia mi sikuwa itaka hii job kabisa.
Mm, mm, mm.
Niliacha kwenda recruitment 2017.
Mhm.
2017 nilikuwa nimeacha. Then 2018 one of my friend akaniambia, "Hey, saizi watu venye last year sijui there was a recruitment yenye ilibaniwa ikaambiwa haita nini, watu wenye walikuwa wamechukuliwa wote itarudiwa." So the guy told me, "Now it's our chance, let us go there."
Mhm.
Now after tumeenda, I think that was the worst for me.
What happened?
Hata nilikuwa na prefer heri ningekaa tu home.
Mm.
Imagine being in that field, mmekimbia, and I remember nilifanya bidii sana, nilikimbia sana, so I came among the 10, among 10, the top 10.
Mhm.
So kufika hapo tukaambiwa, si unajua the way those guys wanaambia ingia sijui nini.
Mm.
So after hapo tukaanza kuambiwa, if you did physics, enda kwa EQ na mwingiane. So kuna venye tu wanaongea with command na nini na nini.
Mm. Mm.
So kwenda tu hapo tukaambiwa twende medical check. By the time nilikuwa naingia medical check kurudi, I don't know what happened, mi sijui. They came wakaanza kutu screen at our fingerprints and the guy told me hapana, ati fingerprint hazionekani.
Oh no.
Nimekimbia, hauna shati, your document umeziachanisha na huko.
Mm.
So I felt kind of those guys, the way to eliminate watu, they can use anything.
Mm. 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 Anything, anything.
Alafu hata heri wangeacha tu nisikimbie.
Mm.
Like zile za kwanza kwanza zilikuwa easy because mnakimbia, unaweza kuja mambo yenyewe umetolewa because umeshindwa kukimbia.
Kukimbia.
But ama before tuingie, kuna this guy alikuwa na screen anaangalia document zako, anaona ziko fiti, una proceed. Now imagine umefanya hizo kazi zote kwa field, umebakisha less than 15 out of 200 people.
Mm.
You have like 15 people. Alafu kuja uniscreen dakika ya mwisho, tukiwa watu wa physics tulikuwa karibu watu 5.
Mm.
Kuja uniambia ati fingerprint zangu zionekane. Now I was wondering, fingerprint na bunduki ama the service that I was going to do zinahusiana aje?
Mm. Zinahusiana aje? Mm.
But I came to realize it was a way of eliminating people.
Mm. Mm.
Maybe you're competent, but ana feel there is something tu anaweza kuambia, but you don't, hauta feel.
Mm.
But me, I felt bad.
I know it can be demoralizing pia.
Yeah. By that time kwanza nakumbuka tunakaa, kulikuwa kumenyesha mvua.
Mm.
So kuna venye watu wanaongea with a courage na confidence.
Mm. Mm.
So for me kuingia na tingia nini kama big, you know. Kaeni chini, kwani mkinyeshewa sijui kwani wewe ni sabuni utanyesha. There was those terms wanatumia and they are so direct.
Mm.
Yeah, a city akiongea. So for me I felt we kweli hata hivi ningekaa. So and that time there was a time nikienda, I prayed that night.
Mhm.
Nikaomba Mungu. So for me I was kind of asking God, kwani is there those specific family that are supposed to get rich ama ku get in those government opportunities?
Mm-hmm.
So for me, my prayer was kind of asking God questions. Like, is it for me it was not kind of praying, it was kind of request kwa God, afu ile command, unaona?
I get it. Mm.
So for me nikaona the reason alinipea hiyo chance, nilimaliza everything, everything until sasa pale mwisho.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Mm. Maybe he was communicating.
So alikuwa anakwambia, for now so I understand, but that time I could not maybe understand the reason.
You never know. Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Yes. Na si kuanguka. I said I was among the best.
Mm. Yeah, juu kama ulikuwa mpaka among watu wa, unajua watu wa physics ni machopi, ka ulikuwa watu wa, among watu wa physics hao wenye walibaki, then maybe hiyo prayer ndo ilikuwa way ya kukutoa tu hapo, ni venye hiyo time you could not have seen it.
Watu True.
So you came back.
Nikarudi sasa, okay, that time naenda nikijaribu. So nikikuja sasa back, I think I was a serious person. And also I was ready to commit myself kwa beauty industry, but also nilikuwa najaribu ku create the vision ya getting into the nail industry sana sana and being a man in this industry.
Mm-hmm.
From my background, home, society, wakuwa ielewa what I'm doing in town.
Yes.
And all that journey from 2014 to 2019 December, I was also struggling na doing my savings kidogo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu I thought maybe when I go back home niwaambie mom na dad, now I want to open my spa. Maybe wa support hivyo.
They will support you.
Lakini ukienda kuambia, now it's like ni revelation ingine, ni mwanzo mwingine mpya.
Mm-hmm.
Like unaenda unamwambia kitu haget.
Mm-hmm.
So mi naenda kumwambia I need like 200,000 ya kufungua good spa, something that haikai ni mtu anaanza. We mtu anakuambia aki ako na 5,000.
You had courage 200 yote.
So for me, I had my saving.
Mm-hmm.
So like naenda namwambia the total budget ni hii. So I need kitu kidogo tu yenye utaniongezea.
Mm-hmm. Yeah.
But all that time hakuna mtu.
Mm. Mm. Hakuna support.
You go even to your best cousin, your best auntie. Unaenda unamuuzia idea, unamwambia, auntie, hapa niko na hii. Aki they never.
Mm.
Hata mtu hakuna, mimi si, I don't blame them, but I say hakuna mtu aliyeelewa what I'm doing in town.
Mm. Mm. Exactly.
Unaget? Hakuna mtu.
Mm. Mm.
Like my dad aliniuliza, sasa unafanya nini? Nikamwambia napaka watu Cutex.
Mm-hmm.
Because when I say nafanya kazi ya nail tech ni ngumu kidogo.
Mm. Hataelewa. Eh.
Haya, uende umwambie unafanya pedicure, ni nini hiyo?
Mm. Hataelewa. Mm.
Kuosha watu miguu aje?
Mm.
Kwani wafanyagi usafi, no?
Mm.
So it was kind of, ilikuwa na uzito yake tu.
Yes. Eh.
Ati unakataka watu makucha, unafanya, how?
Mm. Hawana nilikata.
So it was kind of something new to them.
Mm-hmm.
And also ningeji, okay, sometimes sikuwa na, by the way, I don't blame them at all.
Yeah.
Because hata mimi pale mwanzo ilikuwa ngumu kabisa.
Yes. Yes.
Yeah.
So how after hapo what happened?
So all along nimekuwa sasa ni saving, sasa unaamua sasa this time sasa hii vita nimekaa nikaona vita sipigani peke yangu, it is me and me alone.
And you alone.
So I decided now to be good person wa kusave.
Okay.
The little I get, I say, the little I get ikuwa kidogo kwangu when I was saving.
Mm-hmm.
Then when I relate from my home, from the mjengo, it was kind of, I am growing here.
Unlike sasa pale mjengo until ningoje wakati mjengo itaongezwa bei, but hapa na grow. Today I can come home na 500.
Mm.
Kesho naweza enda na 600. Kesho hata ikiwa mbaya zaidi, but I'm going understanding, running away to run business.
Yes.
In 2016,
Mm-hmm.
where I was working, they decided to separate. It was kind of a partnership deal.
Mm-hmm.
So they decided to separate.
Mm-hmm.
So I followed one of my boss.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And when he set up a new shop, he gave me the mandate to run that shop as mine.
Wow.
She gave me a deal, and it was good because he told me to be paying rent because she was not available to our shop every time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So every work we do there, we used to pay ourselves by commission.
Mm-hmm.
But he also gave me another chance to pay shop rent, to be buying and purchasing the product. So at least I was also running away to do my business later in future. So by that chance, I was able to learn how to run a business, how to be a good entrepreneur, and also to be an employer.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Because that time also I was given a chance to employ and to fire.
Yeah. Okay.
But all that time, when my boss left that shop, it was a small shop, maybe I can say 3 people.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
You can serve 3 clients. So I had 2 employers. By that time, he left me with 3 employers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But little did I know the shop was okay. The shop was quite small.
Mm-hmm.
But later, the shop that you are was so much squeezed. And God gave me a chance to open another branch, but under this boss.
Okay. Okay.
And also I got to employ other people. How many? I got 4 staffs, another 4. So apart from the 3, now we have 4.
Mm-hmm. 4, 7.
So I was running a team of 7. And sikuwa najua the job at hiyo job itapick hivyo.
Mm. Mm-hmm.
And tuligrow vizuri.
Mm-hmm.
And I say it's a testimony.
Mm-hmm.
Because wakati aliniacha, zile nini zote alinipea nifanyage nilipe rent, I never failed even a single day.
Nice.
So by that time nikaanza kujua kusave, nikaanza kujua what is rent sasa ya tao kwanza.
Mm. Mm. Mm.
So tukafanya hiyo time yote alinipea hiyo chance ya kuserve, niliserve with all my heart because aliniacha tukiwa watatu.
Mm-hmm.
So akikuja alitupata tukiwa almost 12 employers. So see, I knew if I'm doing this, see, hata mimi nikifungua yangu itafanya vizuri. So my plan was to open a shop at 2020 January, and I communicated to her.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nikaanza kujenga shop from 2019 December.
You are on now.
Yes, my own shop now, but sikuwa nimetoka huko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But demand ikawa juu sana. The two shop zime overflow. Customer wamejaa kabisa. So nikawaambia wachache, can we go to that shop hata kama haijaisha, but nilikuwa nimetengeneza seats. The shop was big enough, inge accommodate like tuseme 10 people. Yes, mine.
Yours now. Mm-hmm.
But ujue sasa saa hiyo ndio wanapaka rangi na sina watu wa job. Imagine the same same day 2019, 15th of December 2019.
Mm. Mm-hmm.
Mi ndio nilianza job yangu officially because demand ilikuwa juu, watu wananiambia hapana, twende kwa hiyo shop, ni spacious na haikuwa na vitu.
Mm. Mm. Mm.
So my journey ikaanzia hapo 2019 December. That's when I got my own shop.
So ukaita JM.
Niliita JM.
Mm-hmm. Mm-hmm.
JM just came, so nimetoka huku kwa huo former boss yangu, nimekuja kwangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You don't have a till number, hauna, okay, it's just a new shop. So most of my client walikuwa wanalipa na simu. So mtu akilipa anakuja John Mbugua. So one of my client, in fact the teacher hapa akaniambia aje, si utumie JM Nail Spa and it will pick.
Mm-hmm. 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 Mm. Wow.
So for me just JM came hivyo tu without pushing hadi wale, so it's JM Nail Spa.
Mm-hmm.
Yes.
That is very, very nice.
Yes.
So how has this journey been? Kwa sababu I know you have been even been selected in the Nakuru Entrepreneurs Award, and I know getting that chance even means you're somewhere.
Yes.
Mm-hmm.
Journey ya JM Nail Spa now nimekuja fully now committed to my shop.
Mm-hmm. Mm-hmm.
By this time now you have to look for new staffs.
You improve on your products, you improve on your services, your everything that you're supposed to use. Now, 2020 imeanza, COVID ndio ikatangazwa. Now this is my shop.
Yes.
Now imeanza sasa kunitensia because it's me and me alone.
Mm. Mm.
But that one ilikuwa boss na mimi. Sasa nikishindwa kulipa najua naweza ambia boss, najua aje sijakaa poa.
Boss. Mm. Mm. Mm.
So for me ikaanza tu na nikawa fully committed. But I thank God because COVID season yote we were affected, yes, but haikutufikia, like haikutumaliza. We never there was a month tuliambiwa, there was an order from the county government tufunge job hasa za beauty zote, and Nakuru we were among the affected industry ya beauty juu tulifunga one month.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
By that time sasa ndio tunaenda maandamano, tunawaambia at least watufungulie tupate source yetu ya job.
Mm. Mm.
But I had an idea.
Mm-hmm.
COVID-19 protocols were so simple.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Keep distance, wash your hands, wear mask, si ndio?
Yeah, wash your hands. Mm-hmm.
So siwezi kaa home nisuffer na hunger na hapa kuna chances za kufanya job.
Yes. Yes.
So I better come alone, but at least ni make sure we are safe.
Yes.
And that's what I started doing.
Mm-hmm.
So nikakuja town, navaa mask vizuri. To some point I could wear gloves.
Mm-hmm.
But tuli observe COVID-19 protocols vizuri and we were allowed to continue working.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And also tukirudi, the management gave us 2 months, ikatu reduce rent by 50%.
Wow.
Also God was on our side. So hatukuwa, yes, we were suffering, but with the extension ya payment na nini na nini, we were able to cope with the situation.
Yes, sure.
Na tukarudi back to normal. So kutoka hapo, I started now getting more employers because the demand pia inaenda ikiongezeka.
Mm-hmm.
Now until to date, we are doing good.
You've really expanded and your spa looks so nice.
Yes.
Uliniambia ukianza haikukuwa hiyo space yote.
Hapana.
Ilikuwa tu ni ka space kadogo.
Yes, it was a very small space, but for a start it was a big space.
Mm. Mm.
But with the time, I say in business sometimes mambo inajipa.
Mm.
Mambo inajipa tu pole pole.
Mm.
So wakati tulikuwa tunaanza, I had six employers, tukaanza kugrow, tukaanza kugrow, wakaanza kuwa wazuri sana kwa job.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So and I think so far 2022 we were nominated in Nakuru County Business Entrepreneur Awards.
Mm-hmm. Yes.
So we were selected in a beauty category as the best nail spa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And in 2022 hatukupata, but we were nominated.
Mm-hmm. Yes.
So 2023 also we were nominated among for the category of beauty industry, tulikuwa wanne, and also we did very well, but also tukupata.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But also I thank each and every person who supported us.
I did.
Yeah.
I did. I did.
So many people supported us, and also given that chance in Nakuru, I feel somewhere, I feel good.
Mm. Mm. Yeah, and you're going somewhere.
Yes. I mean,
I know you're going to grow bigger than that, and I wish you the very best.
Yes.
So in entrepreneurship, what are some of the challenges zenye ume experience, umeconquer mpaka ikakufikisha hapa?
Thank you. So I think challenges ziko mob.
Mm-hmm.
It's only some of the challenges huwa hazionekani kama ni challenge, but they are real challenge.
Mm-hmm.
Number one, when it comes to setting up your shop, you find that some of the premises you have to go with goodwill.
Mm-hmm.
Before you start, you have to start with goodwill. And I was like, oh, goodwill ni nini?
Mm.
I thought maybe nikitoa tuseme kama 100,000 inaketa like hii job sit, the space will not be paying rent for.
Mm. Everything. Mm.
But now it's kind of something that inatuma mtu wa strain sana. Because imagine given a space like this, you want to start, the management inakwambia pay like 6 month rent deposit, and deposit every month ni equivalent na rent ya hiyo month.
Mm-hmm.
So kama ni 10,000, you pay 6 months.
Yes. Yes.
Alafu you are given that month, there is, I think, a lease fee, whatever.
Plus the rent. Mm-hmm. Mm.
So for me it was something new and it strain.
That's one of the challenges, and you find many people are yet to open their businesses because of those small challenges.
Mm-hmm.
You have a business idea, you have a capital, you have money to start or to purchase the capital, but the initial money is huge.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Second, to look for good skilled people, having those people who can do good in business in terms of their, maybe there is some people umeselect as the best nail techs, but you find kuna watu wako ready kulearn, yet umemweka kwa biashara yako, hana zile skills za job na hataki kulearn, hataki kugrow.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So initially anaweza kuwa mzuri because you are starting a business and you have client to serve, but later they start chasing away your client without you knowing.
Mm. Yes.
Second, third, unaweza pata kuna being a male una dominate kwa industry ya beauty.
Yes.
I think sasa vitu kama hizo nakwambia, you find people don't understand what you are doing until you prove them wrong what you are doing.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So being a male in this industry, initially it was kind of challenging.
Mm-hmm.
Acceptance, ujui ama watakubali ama wewe ni mwanaume kamili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
There are those small things.
Mm. Kweli. Mm.
And to some point, nakumbuka there is this guy came to my shop when I was setting up, akaniambia na hii space yote ni ya nini, ni kazi ya wanawake?
Mm-hmm. Mm-hmm.
I was like, and maybe hiyo time uko broke kabisa, unaona ni kaa anatupa do, it's like ni risk nimewekelea do.
Mm. Yes. Yes.
So some of vitu kama hizo za being a male in a female dominated industry sometimes kind of challenging.
Mm.
There is also what do we call it, counterfeit products.
Mm-hmm.
Hizo nazo zinatuchara saa akili ya kijob, because sometimes unapata you have spent all your money, umepurchase, but once umekuja kutumia the product haifit, product haileti, product ina cheap haraka.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yes. Mm.
So sometimes it's quite challenging.
Mm. I get your point.
Yes.
So, in these all challenges that you faced, what are some of the lessons that you've learned along the journey that can help maybe somebody who is anajaribu kufigure out na haoni bana?
What I can say as JM from initially wakati nilikuwa naanza hii job, be you, we kuwa wewe, wewe, wewe.
Mm-hmm. Mm.
Like you have a dream, it's your dream.
Nice. Nice.
Even if you share, people might not kuipokea venye you think they can. Some of the people wakati nilikuwa naanza huwa nawaambia about business, but kumbe they are employed, they don't have a hawana zile business oriented mind, unaget?
Mm. Mm, mm, mm.
So unapata yeye hataki kuanza job but ako position poa kwa job yake. So when you have an idea, no, it's you and you alone.
Mm. Yes.
Alafu when you are in business, no, it's your business and not someone else's business.
Mm-hmm.
Do it and keep God first. Kuna vitu mob huwa tunafanya, but I came to realize
Mm-hmm.
God huwa anakuwa na side sana sana sana.
Sana.
Put God first in everything.
Sana. Mm.
Sometimes nimewaambia hata pia ukienda kuongelesha mzazi ha understand, si ndio?
Yes.
But having your prayer, alafu also in a beauty industry kitu ingine nimekuja kulearn, be a person who is ready to learn. Yes, I keep on saying when I go to maybe kama place mgeni kama Nairobi, I just go to learn and also ready to improve in my areas zenye huku sija improve.
Mm. Mm. Mm.
Kuwa mtu mwenye pia uko innovative, kuwa mtu mwenye unaweza enda una discover kitu, kuwa mtu mwenye uko disciplined sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwanza discipline in terms of money, because in business today you can get money, tomorrow you can lack, si ndio?
Yes. Mm.
Kesho kuna come up na kitu ingine.
Mm.
So like wakati wa COVID, so ujue kama hauna do rent ungelipa na nini, si ndio?
Mm-hmm. Ungelipa aje? Mm.
Ungeweza aje kusustain some of your team yenye uko nayo? Kuna wengine labda ange give up, amue now it's done, hii story sitawezana nayo.
Mm. Mm.
So for me, what I can tell people ni being in any career, any job yako, be available most of the time kwa job yako na ujitolee kabisa. Be ready to learn new ideas. Kuwa mtu wa kudiscover vitu, mtu innovative, na ukuwe mtu wa kujituma. Hata mayouth kujituma sana, kujituma.
Kujituma, honest, kujituma. Mm.
Kujituma sana sana sana.
Yes.
Hizi zingine zote with all that discipline nini nini, People will support you with whatever you are doing.
Yes.
Na ukumbuke pia to have that heart ya kuna watu wa kumock kitu unafanya.
Mm.
Not every person who is happy about your business.
Exactly. Exactly. Exactly.
But what I can say, we don't rely so much na negativity, like positive side.
Mm.
Many people are ready to come and learn from you.
Mm.
Only that if utaamua kutoka the comfort zone and now you do it reality. And there is this say inasemaga aje, hakuna kitu ngumu kama hakuna kitu ngumu yenye umeanza.
Mm.
But ukikeep on postponing what you want to do, like nataka kufungua spa yangu, hey, but what if ianguke?
Mm-hmm. Yes. Yes.
Si ufungue ianguke, useme at least I did my best.
Tried.
Na usiende with that hope kidogo, go with huge faith.
Yes, I tried. Mm. Mm.
Juu hii vitu zingine, when I was opening my shop, like 2 days before niende ni invest hapo, hiyo kitu inasumbua mtu.
Mm. Mm.
It is my first investment. You have 100,000 hapa ama 50,000.
Mm. Mm-hmm.
It's the more money. Yani hiyo ndio pesa mob zenye ushaishika maisha yako yote.
Mm. Mm.
Halafu unaenda tu kupea mtu hivi without knowing whether the business will pick or not. So nilikuwa nakosa usingizi sana, but one day I told God, aki nikienda nifungue pale, don't disappoint me.
Mm.
And it came as normal. Mi siku feel after nimefungua, but kama singefungua hiyo mind nilikuwa na generate nikifungua.
Mm. Mm. Ungeshinda juu ya human, hizo fears huwa ziko at the back of our mind.
So for me nikaona jitume mwenyewe, idea ni yako, itume, improvise, do it better, make it grow.
Mm. Mm.
Yes.
Sure. Points tupu, points tupu, points tupu. So before we wind up, kuna kitu na feel you wanted to touch on and maybe you have not mentioned?
I can talk about being like I will talk about being in a industry ya beauty.
Mm-hmm.
Kuna most of the things zenye tunafanya sisi, try your way to market.
Mm-hmm.
Sana sana kwa job. Kwa job yote, try anything possible to market yourself. Na pia, for those people who you work with, they are also human beings.
Yes, yes.
Sawa? Just listen to them. Some of the ideas wanakuwa nazo. Wakati una hold ka meeting, just give them a chance to talk.
Mm, mm, mm,
Give them a chance to wanatoa speech kwa other members. You will learn something from these people.
mm, mm, mm,
Juu ground, wacha nikwambie we.
mm,
Vinga tunajieka tu hapo, you are the boss, boss, you don't even relate with them.
mm-hmm.
Hiyo kitu si poa. So give them a chance. Sometimes wapeleke hata pahali for lunch.
Totally.
Wakiwa huko nje, they are big people by the way.
Mm,
Wengine hadi unasikiaga idea zao, unaona we, even me hata vision yangu haiko hapa, because you feel ako na idea kubwa kubwa.
mm, mm.
So na wewe pale unaweza msupport, unamsupport.
And support. Mm.
Wasikize kwa kuja hata they have good ideas. Some of them nasema hata wakati umempea tu a polish hivi nails, ai, anafanya wonders, anafanya vitu smart.
Mm-hmm. Yes.
Yes. So na if you are in a position to coach people, because nasema aje, huku nje we have many youths wenye they are unemployed. If you have a chance compare skills, either welding, either salon, either job yote tu, chukua mtu modify. Nasema it's not all about academics. Si ndio?
Sure. Sure.
Sometimes sisi hatukuenda.
Sure.
I came back to school kulearn some. Nimesema hapo mbele, initially si kuanza na shule.
Mm, mm,
But later ndio nakwambia be ready to run. Go Nairobi, kuja sana, kuja hivyo hivyo, just be ready to run.
mm, mm, mm,
Yes. So for my youths wengi pia kujituma, kama kuna kitu uko nayo, if you have an idea, ifanye.
mm, mm,
Mi nasema start that idea. There is this guy niliona jana, I was watching YouTube, alikuwa na lounge shop yake.
mm.
And that guy, the story ni story kubwa, but by the time alikuwa anakuja kufungua, I noticed he had watu wa gava wenye wamekuja kumsupport, kina Churchill, kuna those prominent people.
Wow. Wow. Mm, mm,
And when you see the kile kitu anafanya, the idea behind all this, si kitu ati kubwa, but the strategy this guy is using to market, being unique, be you, be real you, inatuma hadi unavutia watu wengine.
mm-hmm, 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 mm, mm,
We have social media platform. Kuna TikTok, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna zingine. How do you do about it? Is it all about Doing it, posting your pictures only.
mm,
Post with what you do.
Yes.
Fanya, onyesha watu kenye unafanya wakusupport.
Yes.
And many people outside here nowadays wamepeleka biashara zao zikuwe online.
Mm-hmm.
So you find if I'm doing a good job, let me post out there. You will find criticism, it's okay.
Mm-hmm.
Utapata watu negativity, it's okay.
Mm.
But let me tell you, those people who support you, wengi watakuja.
Sure.
Mwenye anakuongelea mambo hayo hakujagi kwa job yako.
Sure. Sure.
So let those people who have good heart, who are ready to support you, go with it. But hao wengine, ni kelele za chura hazikatazi ng'ombe kunywa maji.
Yes. Criticism huwa ziko, they are always there.
Zinakuwa hivyo.
Mm.
So be ready to grow. Na pia kuna sometimes up and down ziko.
Mm.
Be ready to, unajipanga tu.
Mm. Mm.
Yes.
I have learned a lot, a lot, a lot. So as we wind up, umesema you are comfortable. Hakuna kitu tumewacha? Kama kuna ingine unafeel tumewacha?
Maybe Nakuru, let me say Nakuru. In Nakuru we have the a group association called Nakuru Hair and Beauty Association.
Mm-hmm.
It's a collection of those people, wa salon, wa barbers, wa nail tech, what we have that group. And I came to realize from that group, huwa we learn a lot from people.
Mm-hmm.
Join the group, come be ready to learn. Vitu mpya zikitokea, you are ready, unazijua tu zimetokea. So maybe Nakuru County unaweza join your group yetu. Social media tunajiita Nakuru Hair and Beauty Association on Facebook. So unaweza join huko, you learn more. And also there is a group WhatsApp also. Unaweza ingia huko, be ready to learn in this industry. Yes.
Very, very nice. Kwa sawa sasa, there is nothing we are leaving behind.
Iko sawa. So unless sasa niseme about pale mnaweza kutupata.
Yes, that was my next question.
Iko sawa. Oh.
That was my next question. So tuambie, where can people find you? Where can your clients get you?
Niangalie kamera gani?
Tumia hii.
Okay.
Yes.
JM Nail Spa is located in Nakuru County, Nakuru Town, along Kenyatta Avenue, Shoppers Paradise second floor room C13. Shoppers Paradise second floor room C13. Kwa social media platform, Instagram JM_nail_spa, TikTok JM Nail Spa Nakuru, Facebook JM Nail Spa. Yes.
Thank you so much for your time, John.
Karibu.
I am leaving here feeling very inspired. Na pia I know that there are people who are in your place wenye wanakuworkia who are looking up to you. Kwambia someone was making my nails the other day akaniambia wewe ndio, like akiangalia hii life anaona anataka kufika mahali kwenye uko.
True.
And thank you so much for sharing your story. It really means a lot to us and to our platform.
Thank you.
And may God keep on akupee hiyo nguvu, hiyo grace ya ku keep on growing bigger, bigger and better.
Amen.
When JM grows bigger, bigger and better, we will be back to cover that journey again.
Cover the story. Yes.
Yes, so that utuambie juu naona hiyo direction ikikuja.
Yes.
Yes, thank you.
Thank you. Karibu sana.
You're much welcome. To you, my viewers, asante sana for your time. Thank you even for watching this, and I hope that today's episode has really, really inspired you. To my amazing, amazing team, asanteni sana, nawapenda sana. Till next time, adios.